Na mambo hayo nimeona kansela wa Ujerumani Merz kama anaenda kufanikiwa hivi kwenye mgogoro unaoendelea. Unaweza sema mfupa mgumu ambao umewashinda wakina Donald Trump, huenda yeye akaumaliza kwa mtazamo wako, lakini na kwa hatua ambazo anakwenda nazo, kwa sababu anasema jumuiya ya Ulaya wakishirikiana na Marekani na nchi husika, huenda mgogoro huo akaufutilia mbali yeye, kwa sababu wako hatua nzuri.
Friedrich Merz hawezi kutoboa kwenye mzozo wa Urusi, hawezi kutoboa.
Sasa mbona kauli yake ya alozungumza jana unaona kama anaelekea kutoboa, akisema kwamba amefikia sehemu nzuri.
Friedrich Merz na asipojiangalia atamaliza miaka yake ya ukansela, ataondoka, atakuja mwingine, mzozo wa Urusi bado utaendelea.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi hawa Ulaya hawana nguvu ya maamuzi. Mpaka sasa hivi. Tumezungumza hapa masuala ya negotiation power. Kwa sababu Marekani leo hii amebadilisha sera yake ya mambo ya nje. Athamini tena nchi za Ulaya. Azipi ulinzi. Unataka ulinzi, tupe pesa. Tunapozungumza leo hii Urusi ameshaweka masharti kwamba huyu Zelensky asiingie NATO na ukanda wa Donbas aweze kuachia. Jana nimeona Zelensky anasema kwamba hawezi tena kuingia NATO. Hoja kubwa sasa hivi katika hivi vikao ni namna gani Zelensky ataweza kuachia nusu ya eneo lake. Yaani hiyo ndio hoja ambayo imebaki.
Liende mtaa wa pili.
Na Trump wanamuunga mkono Putin. Bwana sikiliza Zelensky, mwachie haya maeneo. Yaani leo hii kwa mfano Zelensky akisema kwamba jamani, Kherson, Zaporizhia, Donetsk, Luhansk, Crimea ni sehemu ya Urusi, kesho asubuhi tukija hapa vita imeisha. Kesho tukija hapa kesho vita ifanye imeisha. Shida kubwa ni kwamba Zelensky hataki kuachia nchi yake. Na ni kweli unaweza kumuelewa kwamba ile sovereignty, yani ule uhuru wa nchi lazima uweze kuheshimiwa, lazima uweze kulindwa. Lakini vile vile hoja Trump anamtaka Zelensky aweze kufanya uchaguzi, kwa sababu Zelensky ameingia katika nchi ya Ukraine mwaka 2019 na aliigiza movie yake inaitwa A Man of the People, akashinda uchaguzi. Zelensky alikuwa ni comedian wa majukwani.
Ni ndio.
Umeona? Sasa baada ya kushinda uchaguzi, sasa hivi ni miaka 6 hajafanya uchaguzi. Kwa hiyo kina Trump na kina Putin wanataka afanye uchaguzi. Unajua akishafanya uchaguzi hawezi kutoboa.
Atakaa pembeni.
Wakishamweka pembeni watamleta kiongozi ambaye atakuwa anaendana na matakwa yake na vita itaisha.
Anatoboa.
Kwa sababu Lupekela, mzozo wa Ukraine na Urusi imefanyika mikataba mingi, Minsk Agreement, Minsk 1, Minsk 2 kule wapi Belarusi. Tena ulikuwa unaongozwa na Chancellor Angela Merkel. Lakini hakuweza kufua dafu. Kwa hiyo Friedrich Merz atamaliza muda wake kama maslahi ya Urusi hawezi kuzingatiwa, kama Marekani akijiondoa kwenye mazungumzo na kusema kwamba Ulaya waweze kujitahidi na waanze kujithamini wenyewe, nafikiri kwamba vita hii itaendelea kuona mapigano hata miaka 20. Yeah. Kama vita vya Iraki, Afghanistan.
Kutoboa inakuwa ngumu.
Yeah. Kwa sababu ya maslahi ya kijeopolitiki
Wakati yeye huko anajisifia, na mpaka jana anatoka Berlin pale anasema bwana, mambo sasa yanaonekana kuwa mazuri.
yameiva.
Ameiva. Yes bana, mambo yako hivyo. Tutakuja kusoma ujumbe wako hapa ambao umetuandikia kupitia namba yetu ambayo ni 0683 8029 66. Tunarudi na wewe kufahamu taarifa mbalimbali ikiwemo za hapa nyumbani, kitaifa. Mambo ni mengi sana. Huyu ni Godfrey Mchungu, Godfrey Safa umemsikia hapo, nami ni John Lawrence Bokela, bado tuko nawe, Exaudi Mtei hapa na wengineo.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Hii ni East African Radio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha East Africa.